Uliye Mungu wa leo na uliye
Mungu wa leo, kazi zako zaonesha ukuu wako wewe.
Umetukuka, umeinuliwa, wewe Bwana. Kweli wewe,
Kweli wewe, wewe ni Mungu.
Kweli wewe,
Kweli wewe wastahili.
Umeketi juu sana,
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejaa utukufu. Wewe ni
Kweli wewe,
kweli wewe, wewe ni Mungu.
Kweli wewe,
Kweli wewe wastahili.
Umeketi juu sana,
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejaa utukufu. Wewe ni Mungu.
Kweli wewe,
Kweli wewe, wewe ni Mungu.
Kweli wewe,
Kweli wewe wastahili.
Umeketi juu sana,
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejaa utukufu. Wewe ni Mungu.
We worship Lord, we glorify you, we thank you for the session of worship. We want to invite our viewers wherever we are as we enter into the session of praises. Be together with us shortly before we listen to the Word of God, because the Word of God is the bread of life. You are most welcome and God bless you. Thank you. Welcome, our brother.
Bwana Yesu asifiwe. Popote pale ulipo, tunakualika kwenye kipindi cha sifa ili ukaweze kuandamana pamoja nasi. Nataka kusikia makofi mazuri kwa Bwana ili tunapomsifu Mungu wetu apokee sifa na utukufu. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Sifa hizi zote ni zako Baba, sifa hizi zote ni zako Bwana. Tunamsifu yeye Bwana anastahili. Sifa hizi zote ni zako Bwana, sifa hizi zote ni zako Bwana. Sifa hizi zote ni zako Baba, sifa hizi zote ni zako Bwana. Baraka hizi zote ni zako Baba, baraka hizi zote ni zako Bwana. Neema hii yote ni yako Bwana, neema hii yote ni yako Bwana. Neema hii yote ni yako Bwana, neema hii yote ni yako Bwana.
Majina yote mazuri ni yako Baba, unaitwa Jehova Jire, ninakupenda. Unaitwa Jehova kama bendera ya wokovu wangu, ninakuinua ewe Yahweh. Uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Sema Yahweh, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Sema Yahweh, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Majina yote mazuri ni yako Yesu, unaitwa Jehova Shammah, ninakupenda. Unaitwa Jehova Jire, bendera ya wokovu wangu we, ninakuinua Baba yangu we. Yahweh, umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Sema Yahweh, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Twakugoca, Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, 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 Ngai ũrĩ mwega. Twakugoca, Ngai ũrĩ mwega. Hallelujah. Thank you so much. Thank you so much. Glory. Kama wewe hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Waitwa Bwana wa mabwana, waitwa
Mwisho waitwa mwanzo tena mwisho.
Hakuna uweza kama wako,
Hakuna kama wako, hakuna uweza kama wako, hakuna uweza kama wako.
Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe,
Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
Gũtirĩ wĩna hinya tawe,
Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ
wĩna hinya
tawe, gũtirĩ wĩna hinya tawe.
Bwana, twakuabudu tena Bwana, tunapoenda kuhubiri neno hili, twakuomba nguvu, twakuomba uweza, kuomba uwepo wako. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Simba wa Yuda. Wote waliokutumainia, waliokuwa mbele zetu, watumishi wako wa kale walikuabudu, waliona uweza wako, na hakuna mwingine kama wewe Jehova aliyeweza kupatikana, aliye na uwezo kama wako. Siku ya leo Baba, tuna sababu ya kuja mbele zako, nasi tumeona nguvu zako, maana kwa siku ambazo zimepita Bwana umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa mwema, umekuwa karibu nasi, umekuwa jumba letu lenye nguvu, umekuwa msaada wakati wa dhiki, umekuwa na msaada wakati Bwana tungepoteza matumaini. Mungu, tumeona uweza wako, nasi twafurahia nguvu za mwanao Yesu Kristo ambazo zimezidi kuwa nyingi. Baba, tuomba utukomboe katika mitego yote. Omba Bwana utulinde kwa damu ya Yesu, tuzingire kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Zaidi Bwana, twahitaji uwepo wako na nguvu zako. Omba mamlaka yako Bwana iwe pamoja nasi katika kila jambo tunapohubiri, tunapofanya lolote, watu wakiwa manyumbani, wanaotutazama katika mitandao, Baba, watakaotuweza sikiza siku ya leo, Mungu tuomba uweze kutubariki na uweze kutuinua kupitia neno lako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tuweza kuketi walioko katika kanisani, tuweza kuketi kwa dakika chache. Hallelujah. Thank you Jesus. Wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Twawasalimu kwa jina lake Yesu Kristo kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Tunafurahia wema wake Bwana kwa ajili tu ametuwezesha kuja katika siku ya leo kuweza kunena neno lake na kumshukuru. Sababu kubwa ya kuwa na siku kama hii ya Jumapili ni kuja kumwabudu na kumheshimu Mungu na kumpa sifa zake, maana yeye ni Mungu. Najua tu jambo moja siku ya leo ya kwamba tumeweza kufanyiwa jambo kubwa na Bwana kuweza kutupa siku kama hii iliyo na baraka na ushindi. Na wasalimu nyote kwa jina lake, na watakia wakati mwema mnapojipa nafasi chache ya kusikiza neno la Bwana. Hivyo na watakia wanaotazama, naomba mshare kwa wengi ili tuweze kubarikiwa pamoja. Siku ya leo nataka kunena maneno machache in the book of Proverbs chapter 23 verse 18. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Inasema hivi: hakika kuna tumaini la baadaye kwa ajili yako, nalo taraja lako halitakataliwa bali. Bwana atukuzwe. Pia napoweza tazama in the book of Daniel, in the book of Daniel In the book of sifa zake za kipekee hata mfalme akapanga kuweka juu ya ufalme wake wote. Kwa hili wakuu wasimamizi wakajaribu kutafuta sababu za kumstaki Danieli kuhusu usimamizi wake wa shughuli za serikali, lakini hawakuweza kufanikiwa. Bwana wetu apewe sifa. Hawakuweza kupata kosa kwake kwa sababu alikuwa mwaminifu, wala hakupatikana na upotofu wala uzembe. Mwishoni watu hawa walisema, kamwe hatutapata msingi kwa ajili ya kushtaka dhidi ya mtu huyu Danieli, isipokuwa kile kinachohusiana na sheria yake ya Mungu. Bwana atukuzwe. Kama vile tumeweza kusoma in the book of Proverbs chapter 24 verse 18, ambao imetuambia hakika kuna tumaini la baadaye kwa ajili yako, nalo taraja lako halitakataliwa bali. Bwana atukuzwe. Siku hii ambayo tunaona mambo mengi tunaoyapitia ni mambo mazito, ni mambo ambayo yanahitaji tuweze kuwa upande wake Bwana katika kila hali na katika kila mipango, maana ni mambo mazito. Lakini katika Mithali ikatuambia hakika kuna tumaini la baadaye kwa ajili yako, nalo taraja lako halitakataliwa bali. Nami pia nimekuja kusema matarajio yako hayataondoshwa katika jina la Yesu. Tunatazama maisha ya Danieli siku ya leo na tuone Danieli vile aliweza kufafanulia mfalme Belshaza maono aliyoiona ama jambo ambalo aliliona wakati alipotumia vikombe vya hekalu la Mungu akazitoa pale Yerusalemu na akaanza kuzitumia kwa njia ambayo haikufaa. Na wakiwa katika karamu akaona mkono uliokuwa unaandika ukutani upande wake ya kwamba mene mene tekeli peresi, ambao mfalme akaita waganga walio na ujuzi wa kufafanua mambo, na hawakuweza kufafanua jambo ambalo lilikuwa limeweka mfalme hofu, maana hakuwa ameona siku nyingine mkono ukiandika ukiwa peke yake na maneno ambayo imeandikwa ni maneno haieleweki. Lakini Biblia inasema ya kwamba waliposhindwa na kukasemekana kuna mmoja ambaye babake alikuwa na roho wa Mungu na aliweza kujua mambo, na Biblia inasema ya kwamba Danieli alipoitwa aliweza kuambia mfalme ni nini kinachomaanisha mene tekeli peresi, na akaweza kufafanulia mfalme mambo ambayo ameyafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Biblia inasema na Danieli akaweza kuweza kufanyiwa mtu mkubwa, na watu walio na roho chafu wakaweza kuona wivu, maana kwa kila jambo alichokifanya Danieli aliweza kufanikiwa. Nataka kuambia kwamba ukiwa na uhusiano mwema na Mungu, walio na mpango wa kukukata hawataweza katika jina la Yesu. Na walipojaribu kwa kila jambo, Biblia inasema Danieli hakuwa mseme. Biblia inasema ya kwamba hawakupata jambo lolote. Alikuwa na favor, alikuwa na kibali, chochote alichokifanya kiliweza kufanikiwa. Ukiwa mtu ambaye anamcha Mungu, hata kama watu wote waweza pitia mambo mazito sana, hakuna uwezekano wako wewe kama mtu wa Mungu, Mungu aingilie kati na aweze kukukomboa katika kila hali. Unaweza rushwa mahali watu wakifikiria ni kuangamia, unaenda kuangamia, lakini lile jambo linakuja kukuinua na kukuweka mahali pengine. Daudi akasimama na utakatifu, akasimama na neno la Mungu, akajitenga, akawa ni mmoja wa vijana waliosimama imara katika imani, akaweza kutetea utakatifu wake popote alipoenenda, aliweza kusimama na neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba hakukuwa jambo ambalo wangemlistaki nalo, hata kama Wa 16. Basi mfalme akatoa amri na wakamleta Danieli wakamtupa ndani ya tundu la simba. Mfalme akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima na akuokoe. Jiwe likatolewa likawekwa kwenye mdomo wa tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa pete yake mwenyewe pamoja na kwa pete za wakuu wake, ili kwamba hali ya Danieli isiweze kubatilishwa. Kisha mfalme akarudi kwenye jumba lake la kifalme, na usiku kucha hakula chakula wala kutumia viburudisho alivyoletewa, wala hakuweza kulala. Bwana apewe sifa. Mtu wa Mungu aliweza kusumbua mfalme. Mfalme anakosa kuburudika, anakosa raha hata kama zimeletwa, maana alikuwa mtu ambaye ni mtu wa Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba mstari wa 21, Danieli akajibu, mfalme uishi milele. Mungu uliye unayemtumikia, Mungu ninayemtumikia, Mungu alimtuma malaika wake, naye akafunga vinywa vya simba, hawakunidhuru kwa sababu nilionekana sina hatia mbele zake, wala kamwe sijafanya jambo lolote mbaya mbele yako, e mfalme. Bwana atukuzwe. Danieli alikuwa na ushuhuda ya kwamba hajafanya hatia. Sio watu wengi ambao tunaweza kusimama kama vile in the book of Romans vile inavyotuambia, ukianza mwanzo wa in the book of Romans, ni ngumu sana tuseme hatuna hatia mbele za Mwenyezi Mungu, hatuna makosa. Lakini Danieli anatueleza siku ya leo akasema, haikunidhuru maana mimi sikuwa na hatia. Bwana atukuzwe. Sijui wewe na mimi twaweza kusema wakati wa janga, wakati wa shida, wakati wa kuteseka, niseme ya kwamba sikuweza kudhuru, hakuweza kunidhuru, maana Mungu hakupata hatia juu yangu. Na akaambia mfalme, sio tu hatia tu kwa Mwenyezi Mungu, ni hata hatia ya mfalme. Yaani ni mtu alikuwa ni mtu mtiifu. Kuna watu ambao wanaweza onekana ni watiifu kwa upande mwingine, lakini hata mkono wa kisheria wanapatikana bado pia wanapatikana pale. Lakini Danieli ni mtu ambaye hakufanya jambo baya mbele ya Mungu na mbele ya mfalme. Na jambo ambalo nataka tujue siku ya leo, aliweza kurushwa katika ile tundu la simba, lakini Biblia inasema ya kwamba wakati mfalme alipoamka mapema na kwenda kuangalia, akamwisha Danieli, akamuuliza ya kwamba upo Danieli? Akamwambia, Mungu ambaye ninayemtumikia ametuma malaika wake, hawakuweza kunidhuru. Na ninaona waliopanga mipango mibaya Mungu akiwadhuru, ninaona Mungu akiwafanya mambo yasiyo ya kawaida. Maana mfalme aliamrisha akasema ya kwamba na sasa waliopanga hii mipango pamoja na wake zao na watoto wao warushwe katika ile tundu tu ambalo Danieli aliweza kuwekwa. Na Biblia inasema hawakufika chini kabla hajakatakatwa na simba vipande kwa vipande. Maana nakwambia ya kwamba hata kama tutapitia katika moto, Mungu akiwa upande wetu, ninakuhakikishia ya kwamba Mungu ambaye tunayemnena, Mungu ambaye tunayemhubiri, Mungu ambaye tunakaa kwa utakatifu kwa ajili yake, kwa wakati wa janga atatuokoa. Hata kama tunaonekana kama tumefinyika, lakini ndani yetu tuna nguvu za kuweza kusonga mbele katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Kuna nafasi njema yako kama mtu wa Mungu. Jitenge kama Danieli. Hatujui kwa nini tumekuwa tukiongea kuhusu righteousness, kuwa right with God, kuwa na uhusiano mwema na Mungu kwa wakati kama huu wa janga hili na lile lingine. Lakini inatukumbusha ya kwamba hata kama mambo yaweza kuenenda vibaya ama ipangike vibaya, tukiwa na Mungu atatuokoa. Alitembea na simba, alikaa katika shimo pamoja na simba, na simba na binadamu ni adui, ni nyama, angemlarua vibaya, lakini wakakaa kama marafiki. Na Danieli anahakikisha ya Inapanga mambo mabaya juu ya nchi yetu, inapanga mambo mabaya juu ya jamii. Sijui sifa yako ni nini siku ya leo. Inaweza kuwa ni maisha ambayo unayokaa ambayo inataka kukuangamiza, lakini nikwambie ya kwamba hata kama kumewekwa nini, kama mtu mtakatifu kama Danieli, uweze kusema kama Danieli, hakika kweli Biblia inatuambia in the book of Romans ya kwamba hakuna aliye na uwezo kusema yuko sawa, bali tuko katika mbio, tunapigana vita vya imani na tunatarajia tutashinda. Paulo akasema nimekimbia mbio mzuri, nimefanya bidii ili niweze kutamatisha safari yangu. Nami ninaomba ambaye ananitazama atia mbio, tia bidii katika imani, apiga mbio iliyo salama, maliza mbio yako salama, maana Mungu aliye mwanzilishi wa kazi njema katika maishani mwetu ni mwaminifu kuja kutamatisha safari ambayo anaianzisha. Bwana apewe sifa. Safari iwe ndefu, Mungu atakupigania. Alipigania wakale na hata sisi atatupigania. Ubali Samueli akasema ya kwamba jina hili liitwe Ebenezeri, na jiwe likaandikwa ili kujulikane Mungu alipigania Israeli. Bwana atukuzwe. Na siku ya leo Mungu anatupigania. Ndio waliokuwa hapo mbele ambao kabla Yesu hajakuja tunaonyeshwa vile Bwana aliwatendea, na sisi leo kupitia neema tunaokoka, kupitia neema tunapata wokovu. Ni kitu ambacho wewe haujalipia gharama, haujalipia chochote, hauhitajiki ufanye chochote ili uweze kuendelea katika imani. Ambacho kinachohitajika ni kusimama imara, ni kusema kama Danieli, ni kusema kama Shadraka, ni kusema kama wanafunzi wa Yesu Kristo ya kwamba wameangikwa msalabani, hawana uwezo wa kutenda dhambi, hawana uwezo wa kutenda maovu. Unajua vile walifanya walipojua ya kwamba safari ya dunia ina kikomo, waliangika miili yao msalabani, na walipotazama mambo ya dunia hawakuweza kutenda dhambi, maana walikuwa wamekufa, walikuwa wameangikwa. Na mtu ambaye amekufa hawezi kutenda dhambi, maana hana nguvu. Wakati unakumbuka hivyo, wakati unataka kutenda maovu, kumbuka ya kwamba umekufa msalabani, na unakumbuka ya kwamba sina nguvu za kutenda mabaya. Danieli, Biblia inasema ya kwamba angeweza kubadilika ili afurahishe mfalme, lakini Biblia inasema ya kwamba Danieli akasimama akaomba kwa siku tatu, akaomba kwa mara tatu akiwa amefungua madirisha. Fungua madirisha siku ya leo, ijulikane Mungu wako unayemwabudu ni Mungu wa aina gani. Kufungua madirisha ni nini? Wacha ujulikane umeokoka, wacha ujulikane umeitwa, uko na muhuri wa damu ya Yesu Kristo. Watu tunaogopa sana, tunaogopa sana, tunaogopa corona, hata nami naiogopa. Lakini nikwambie, jehanamu ni mbaya, hatujui ni mara ngapi. Amen. Na natarajia walioenda, kuna mtu mmoja alienda gerezani na akakaa kwa miezi 6, na akaniambia kama kuna mahali aliona anaweza fananisha na jehanamu ni gereza, maana aliona shida. Nikamwambia jehanamu sio hivyo, according to the Bible ni jambo ambalo ni mbaya. Bwana atukuzwe. Ndiposa Yesu alikuja kwako mimi na wewe na wewe unanitazama, ili tuokolewe, tusiingie katika ule moto. Kuna moto, raha ni za muda, lakini moto ni ya milele na uzima ni wa milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unachohitaji kujua, mateso itakuja, kujaribiwa. Danieli akajaribiwa, Shadraka akajaribiwa, wakaamua wacha tuingizwe katika moto, wacha tuchomeke. Na wakaambia mfalme ya kwamba tunajua Mungu tunayemwabudu ana uwezo wa kutuokoa na tuweze kutuokoa, na hata kama kwa wakati watu huwa wanasema ati Shadraka, Meshaki na Abednego walisema ya kwamba hata kama Mungu hatawaokoa. Hapana, Biblia haisemi hivyo. Inasema ya kwamba hata kama Mungu hataokoa kwa wakati ule, hata kama Mungu Bwana atukuzwe. Haleluya. Safari ya mbinguni sio mateso. Mateso ni muda tu kidogo, lakini ina raha nyingi. Bwana atukuzwe. Mfalme akasema, na huyu mtu Mungu wake ni Mungu mkuu. Bwana apewe sifa. Kuna kitu moja nataka uelewe. God will handle your trials. Hallelujah. Mungu atashughulikia majaribu yako. Ukiwa na Mungu, Mungu atashughulikia majaribu yako. Bwana atukuzwe. Atashughulikia yote katika jina la Yesu. Usikubali, ni wewe utaamua. Ukiamua kutembea na Mungu, majaribu yako Mungu atayashughulikia. Kijana, mzee, mama, mtoto, popote tulipo, jipe nafasi kama ya Danieli. Bwana atukuzwe. Zaburi ikatuambia vyema, in the Proverbs ikatuambia, hakika tumaini la baadaye kwa ajili yako na taraja lako halitakataliwa bali. Bwana wetu atukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo hakuna siku mzigo wako. Na ukisoma mstari wa 17 inasema usiruhusu moyo wako kuwaonea wivu wenye dhambi, bali kila mara uwe na bidii katika kumcha Bwana. Bwana atukuzwe. Haleluya. Ni wakati tu ya kutia bidii katika imani, ni wakati wa kutia bidii. Wacha kusema dunia yote watu wanafanyanga hivi, hii tunafanyaga hivi, yule kijana anafanyaga hivi, yule mzee anafanyaga hivi, yule mwingine anafanyaga hivi. Lakini Biblia inasema usiruhusu moyo wako kuonea wivu wenye dhambi, bali kila mara uwe na bidii katika kumcha Bwana, na hakika kuna tumaini la baadaye kwa ajili yako, nalo taraja lako halitakataliwa bali. Katika hali yako ya kumcha Bwana, wakati unamcha Bwana, jua ya kwamba majaribu yako Bwana atayashughulikia. Bwana atukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo lingine, keep on doing right and trusting God. Bwana apewe sifa. Zidi kutenda mema na uzidi kumtumainia Bwana. Haleluya. Danieli hata kama walifanya mambo mabaya, Biblia inasema ya kwamba hakuonekana na makosa, maana hakuwa mzembe na alikuwa na kibali. Na Biblia inasema hata alipofungua dirisha zikielekea Yerusalemu, alifanya tu vile alikuwa anafanya kwa Mungu wake. Aliendelea kufanya jambo ambalo alikuwa analifanya, ambalo lilikuwa ni jambo la kawaida. Ni jambo gani? Ni jambo la kuomba. Bwana atukuzwe. Danieli jambo alifanya ni kwamba Daniel was committed to the Lord. Alikuwa amejikabidhi kabisa kwa Mungu. Alikuwa amejikabidhi kabisa. Alikuwa amejipeana. Yeye ndiyo alishughulikia mambo ya kawaida, alishughulikia mambo ambayo inahitajika, lakini yeye alijipeana akaweza kujikabidhi kwa Mungu katika hali zote. Kuna watu ambao tunajipeana nusu, tujipeane kwa wakati wote, katika maombi, katika mambo yako, katika matoleo yako, katika kuabudu Bwana kwa kutenda mema, ujipeane bila kipimo. Alikuwa amejikabidhi kabisa, naye akawa akasikia kwamba unajua, tulikuwa tunaambiwa siku ya jana ya kwamba kuna watu ambao wanafanya dhambi kwa wanasema wanafanya kwa hekima ama ujuzi ama uerefu. Yaani mguu mmoja iko kwa shetani na mwingine iko karibu iko kwa Mungu. Yaani tarumbeta ikipigwa yeye ataruka atoke kule aingie kwa upande wa Mungu. Bwana atukuzwe. Hawajajikabidhi kabisa kwa Mungu, na tukaambiwa kwamba wale ni watu ambao hawajaokoka. Ukiwa umeokoka, lazima miguu yako ujue iko wapi, iko katika ufalme. Hii injili ambayo tunayoihubiri siku ya leo haiwezi fananishwa na injili nyingine. Lazima ujue umeitwa kufanya nini. Mimi nimeitwa nikuambie siku ya leo uweze kusimama kama Danieli, uweze kusimama na utakatifu, na ujue ya kwamba taraja lako halitakataliwa bali. Bwana atukuzwe. Yani kuna mambo mazuri. Kama umewekewa taji, ile taji utaipata. Kama umewekewa kuinuliwa, na popote utakapoingia, ukiingia kwa biashara utafanikiwa, ukiingia kwa mtu kufanya kazi unapata kibali. Kuna watu siku ya leo popote wanapoingia unakuta ni shida, unasikia kwamba ameshikwa, unasikia kwamba Na nini? Na kibali. Na hilo jambo nalo ndio tumesema ya kwamba alikuwa amejicommit kwa Mungu kabisa. Na tunaposema alikuwa committed kwa Mungu, tujue he was committed to prayers. Na maombi, wakati wote tunapoona maombi, wakati tunaona maombi, tujue ya kwamba maombi ni kujikabidhi, ni kujitolea, ni kitu ngumu. Ukiwa mtu wa kuomba, usifikirie kuna siku nyama zitakwambia ama mwili ukwambia amka saa 9 uanze kuomba. Hakuna siku utakuta ya kwamba ati mwili utakwambia sasa ni wakati wa kuomba. Lazima usukume, lazima utie bidii, uambie hapana, mimi sio mtu wa kukaa hivi. Unapoingia katika ibada, unapoingia kwa nyumba yako, unajipea nafasi, unaabudu, na lile jambo ukilipeana, hiyo umejipeana kwa Mungu. Kujipeana kwa Mungu si kusema kwa mdomo. Amen. Hakuomba ila maombi tunaomba siku ya leo, ambao tunaomba tukiwa tumelala, ambao tunaomba tukiwa katika safari, ama ile maombi ya fire brigade, wale wazima moto, yani kuna hatari imetokea, ndio tunaingia katika maombi. Kuna jambo imefanyika, sasa tunahitaji maombi, tunahitaji kuingia katika maombi. Hapana, wache iwe desturi, wache iwe nini? Iwe jambo ambalo tunalifanya kwa kila wakati. Uone ya kwamba unaweza omba saa 6, unaweza omba ukiwa kwa gari, unaweza omba ukiwa ukitembea, hata kama watu hawakusikii. Unaweza sema ya kwamba ninateremka Nairobi, Mungu ninakuomba, ninapoenenda huko ninaomba Mungu unitangulie. Hata kama unajiombea mwenyewe, hata kama unajikabidhi, yani moyo wako na Mungu uko pamoja na Mungu. Na Biblia inasema Danieli alikuwa anaabudu Mungu, alikuwa amepiga magoti na alikuwa kijana, alikuwa mtu ambaye tu kama wewe. Na pia Biblia inasema ya kwamba Joshua alikuwa na mwili kama huu na alikuwa binadamu, na akaongelesha Mungu, akaambia Mungu, simamisha jua, na likasimama. Elijah alikuwa mtu kama sisi, na akasema miaka 3 na miezi 6 kusionekane mvua, na haikuonekana. Si kwamba sisi hatuna uwezo.